Zari the Boss Lady pamoja na Mange Kimambi wamekuwa ni watu ambao wamekuwa hawaishi kuvurugana, lakini pia kwa hivi karibuni Mange Kimambi amekuwa ni mtu ambaye anamvuruga kila mara Zari the Boss Lady, na hata afanye nini machoni kwa Mange Kimambi, Zari the Boss Lady hajakubalika na wala haonekani kama ni mtu mwema. Na hivi karibuni Zari the Boss Lady aliweza kufanya interview kubwa sana ambayo imetazamwa na watu wengi aliyoifanya na millardayo.com. Na kwenye interview hiyo hapo aliweza kuulizwa masuala mbalimbali kuhusiana na ndoa yake, kuhusiana na familia yake, kuhusiana na mahusiano yake na Diamond, what happened na vitu kama hivyo. Na kitu kama hicho hakiwezi kumpita Mange Kimambi kwa sababu naye aliweza kuitazama interview hiyo, na moja kati ya vipande ambavyo vilimchefua ni kipande ambacho Zari the Boss Lady alikuwa akielezea ni jinsi gani Diamond alikuwa akimdharau kwa kuweza kutoka na wanawake wengine na kuwaleta kwenye kitanda ambacho Zari the Boss Lady na watoto wake Diamond walikuwa wakilala pamoja na Diamond, na akidai kwamba Diamond alikuwa hatumii hata kinga, kitu ambacho kilikuwa kinahatarisha maisha yake pamoja na maisha ya Zari the Boss Lady. Na baada ya hapo Zari the Boss Lady akaona hakuna heshima katika mahusiano yake na Diamond, hivyo akaamua kuondoka na kuachana naye. Na baada ya kufanya interview hiyo, Mange Kimambi akaweza kuzuka alikotoka na kuweza kumshambulia Zari the Boss Lady. Na tukumbuke kwamba Mange Kimambi kumshambulia Zari the Boss Lady hii si mara ya kwanza, waliweza kushambuliana hapo nyuma, lakini baada ya muda Zari the Boss Lady akaamua kunyamaza kimya na huwa hajibu vitu ambavyo Mange Kimambi anavifanya. Lakini wataalamu wa mambo wanadai kwamba Zari the Boss Lady amekuwa akijibu kwa vitendo, kwamba endapo Mange Kimambi atadai kwamba Zari the Boss Lady hana fedha, basi siku inayofuata Zari the Boss Lady atakwenda kununua vitu mbalimbali na kuweza kuvionyesha mtandaoni kwamba fedha anazo. Lakini pia Zari the Boss Lady alikuwa akitukanwa sana na Mange Kimambi kuhusiana na swala la ndoa, kwamba hawezi kuja kuolewa na hakuna mtu atakayetamani kumuoa na vitu kama hivyo, na kwamba Zari the Boss Lady ana stress za kuachana na Diamond. Lakini baadaye Zari the Boss Lady akaamua kumprove wrong Mange Kimambi na watu wengi ambao walikuwa wakifikiria hivyo kwa kuweza kuposti mchumba wake au tuseme mume wake au mpenzi wake ambaye walikuwa wanatarajia kufunga ndoa. Na hivi karibuni katika mwezi huu wa 7 2019 Zari the Boss Lady aliweza kuonyesha pete na watu mbalimbali wakimpongeza kwenye harusi, na ikadaiwa kwamba Zari the Boss Lady alifanya harusi private, kwamba hakukuwa na watu wengine wala hakutaka maonyesho na vitu kama hivyo, kitu ambacho kimewafanya watu wengi wahisi kwamba hakukuwa na ndoa kwa sababu Zari the Boss Lady ni mtu ambaye anapenda maonyesho. Kwa hiyo asingeweza kukaa au kufunga ndoa kimya kimya kiasi hicho kwamba asiweze kuwaonyesha watu kwamba yuko kwenye harusi au yuko honeymoon na vitu kama hivyo. Zaidi zaidi alionyesha pete ambayo inadaiwa kwamba inagharimu zaidi ya shilingi za Kitanzania milioni 400. Sasa baada ya ishu kama hiyo hapo kutokea, Mange Kimambi akaweza kuzuka na kuweza kuongelea kitu ambacho Zari the Boss Lady alikuwa amekiongea kwenye interview aliyofanya na Millard Ayo. Mange kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuandika, mke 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 alikuoa lini? Ndio maana nasema hata juzi hakuna aliyemuoa huyu, kajioa mwenyewe. Yani huyu anapenda kuolewa mpaka huruma, yani analeta mastori marefu. Nilichokipata kutoka kwa interview zake ni kwamba aliumizwa sana na Dai na bado anaumia roho mno. Dai alisema kweli, huyu bado haja accept it's over. And I think point yake kubwa ilikuwa kujaribu kufanya damage control baada ya Dai kusema yeye ndiyo alimwacha. Yaani mpaka anatishia kuonyesha messages kama Dai atagomea, na anamtishia kusema siri zingine. You know what? It doesn't matter kama Diamond alituma messages za kukutaka bado. What matters are his actions. His actions after breakup were louder and clear kuwa hataki kurudiana. Mmeachana tu akawa anaachia mavideo yake na mwanamke aliyefanya mwachane aka Hamisa. Huyo sio mwanaume anayeomba msamaha au anayejutia alichofanya au kutaka kurudiana na wewe, but you keep lying to yourself. Sipendi wanaume deadbeats hawalei watoto wao, but ni mtu mjinga tu atakayekubaliana na huyu kuwa Dai hatoi matunzo kwa watoto. Mtu unaishi kwenye nyumba yake, wewe na mitoto yako isiyo yake, pamoja na bwana yako naye anaishi. How can you say haangalii watoto? Yeye analipa nyumba, wewe unalipa school fees. Maana kwa madai yako wewe ni tajiri sana, that means mnatakiwa mgawane responsibilities. Hayo mengine ya watoto kuwa na personal drivers, sijui madada wawili, sijui nini, hizo ni show zako, zigharamie mwenyewe, hazimuhusu Diamond. Ila huwezi sema hatoi msaada financially ukishahama nyumba yake mwaka 2025, maana kila siku mapicha tu, ila kuhama uhami, then utaweza dai child support. For as long as you live under his roof, honey, you getting child support, tena ni full.
The only thing I agree ni kuhusu kumnyima watoto. Hakuna mzazi anayeweza kunyimwa watoto kama kweli anawataka na yuko serious anawataka. Anaweza kwenda mahakamani na akapewa watoto wake. Diamond hana mapenzi na watoto at all. Yaani kama anajiforce tu ili watu wasimseme. Nimecheka alivyofanya ujanja wa kuchukuliwa kamera sideways ili mashavu yasionekane. Yaani ka make sure wamemchukua from an angle. Sijawahi ona Millard akihoji mtu kamera inawachukua upande wa uso na sio directly usoni. Huo ndo ulikuwa ujumbe wa Mange Kimambi akidai kwamba Zari the Boss Lady amekuwa akidanganya vitu vingi sana, ikiwemo kumzingizia Diamond kwamba hatoi child support au hatoi matunzo kwa watoto, kitu ambacho ni uongo kwa sababu Zari pamoja na watoto wake ambao si wa Diamond pamoja na watoto wa Diamond pamoja na King Bae wote wanaishi kwenye nyumba ile ambayo alinunua Diamond. Na licha ya kwamba Zari the Boss Lady amekuwa akiposti nyumba nyingine, lakini bado amekuwa ahami kwenye hiyo nyumba ambayo alinunuliwa na Diamond kwa ajili ya kulea watoto pamoja na kuishi yeye mwenyewe. Kwa hiyo Zari the Boss Lady amekuwa bado anapewa vichambo kutoka kwa watu mbalimbali kwa sababu anaonekana anamzingizia Diamond. Lakini hapa Mange Kimambi kitu ambacho amekubali ni kwamba inawezekana kweli kwamba Diamond hanyimwi watoto, bali yeye mwenyewe ndo anashindwa kwenda kuangalia watoto, kwa sababu kama mtu unataka watoto, kwa nini usiende? Na kama unanyimwa kuona watoto wako, kwa nini usiende mahakamani? Kwa sababu bado anaishi kwenye nyumba yako na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Diamond bado amekuwa ni mwongo, lakini pia Zari the Boss Lady ameonekana kuwa mwongo zaidi kwa mujibu wa Mange Kimambi. Tafadhali toa maoni yako kwenye sehemu ya comment, niambie, je, unahisi Mange Kimambi yuko sawa? Lakini pia usisite kuweza kutoa comment yako kuhusiana na issue nzima ya Zari the Boss Lady pamoja na Diamond. Lakini pia usisite kuweza kusubscribe Bongo Fasta na kuweza kushare video hii hapa na rafiki yako.